Haikukuwepo. Yohana alilia.
Oh, Mungu nisamehe zaidi Bwana.
Yohana alilia. Hakuna mtu wa kuiona, hakuna mtu wa kuigusa, hakuna mtu wa kuvunja mihuri ndani. Yohana akalia. Lakini neema ya Mungu imetuletea Biblia kupitia mwana kondoo. Iko simple simple tena ya kueleweka. Tuko nayo manyumbani mwetu, hatuijali hata kidogo. Tunaikumbuka saa ya kuja kanisani. Wengine wanaisahau hapa. Nimeona mara mingi mashemasha wakinionyesha Biblia zinaachwa pale saa ya kusalimiana tu. Hatuelewi vile iligharimu mwana kondoo mpaka ifunue, sisi tu tunaisoma hii. Tunashindwa na Waislamu. Waislamu wanabusu vitabu vyao mara mingi kwa siku. Kitabu cha bure tu cha maadili, hamuna roho ndani yake, hamuna uzima, lakini wanakitunza. Wewe Mkristo jaribu kupima Qur'ani. Ukigusa tu wanafanya nini? Wanafanya maseremoni ili waitakase tena. Imeguswa na kafiri. Vipi kuhusu Wakristo? Tunanunua vitu vya samani, hatujali kununua Biblia. Nilisaidiwa zangu 5,000 ndugu, na nikanunua yangu suti. Ni vizuri tulisema tuvae mavazi, lakini ndugu, haupashi kununua, hauwezi kuweza kununua suti ya rohoni. Ndani ya Biblia mko suti la rohoni Mungu. Na ndugu, inauza shilingi ngapi Biblia? 1000, zingine nasikia 500, 700. Nasikia mtu mwenye anagusa pesa eti hana Biblia. Frère Branham alikuwa anaambia wandugu ni vizuri kila muamini awe na Biblia yake. Na ni vizuri tunapokuwa tukisoma sisi si Wakatolika kwamba hili ni neno la Bwana. Amen. Tunabidi nikisoma kutoka na wewe usome kutoka.
Amen.
Nikisoma vibaya naambia umesoma vibaya. Sisi Wakatolika. Huwa wanasoma, anasoma, anasoma, yeye anaonyesha tu hili ni neno la Bwana. Na nyinyi mtasikia kweli neno la Bwana. Oh, Bwana asifiwe. Amen. Ni neno la Bwana kweli. Amin. Lakini hawalijui, hawalisomi, hawapei mwanya wa kulisoma. Bwana tusaidie sana. Hili neno ndugu, hili lilikuwa limefichwa. Nabii tena akasonga mbele akasema hata Agano Jipya ni kivuli pia cha wakati wa leo. Ndugu ndio. Frère Paulo alisema kwamba mpaka wakati wa ukamilifu utakapofika. Yaani ukamilifu ulikuwa hujafika. Kama kitu hakijakamilika kingali kivuli bado. Bwana tusaidie sana. Nabii akasema kwamba Mungu alionyesha ndugu Paulo. Akasema katika Wathesalonike wa kwanza, kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni na sauti ya mwaliko. Na nini nyingine? Na sauti ya malaika mkuu
Na parapanda ya Mungu.
na parapanda ya Bwana. Kwa maana nani?
Bwana mwenyewe.
Kwa maana nani?
Bwana mwenyewe.
Nataka tusikie vizuri. Kwa maana Paulo alikuwa nabii. Mnajua Paulo alikuwa nabii. Kwa maana Bwana mwenyewe atashuka na vitu vitatu kwa saa ile ile. Frère Branham anasema kwamba Yesu alifanya yote matatu wakati alipokuwa akishuka.
Amen.
Bwana mwenyewe alishuka kutoka mbinguni na sauti ya mwaliko. Sauti ya mwaliko ni nini?
Ujumbe wa wakati.
Sauti ya mwaliko ni nini? Mimi ndugu, ukifika mbinguni, ufike ngambo ya pazia la wakati, mwambie ndugu Paulo, ulihubiri Bwana mwenyewe atashuka.
Ujumbe wa wakati.
Sasa sauti ya mwaliko ni nini? Nasema ndugu, niliongozwa niseme tu vile. Acha nikwambie, hajui sauti ya mwaliko ni nini. Hakujua. Aliambiwa aseme tu. Sauti ya mwaliko ni ujumbe wa wakati.
Amen.
Frère Branham akasema tena ni mjumbe wa wakati. Sasa mjumbe wa wakati. Oh, Bwana tusaidie sana. Mungu akasema kwamba Mungu anafanya ujumbe na mjumbe kuwa kitu kimoja. Sasa mjumbe ni Yesu Kristo mwenyewe. Sasa Bwana mwenyewe anashuka na sauti ya mwaliko ambayo ni ujumbe wa wakati. Ni Yesu mwenyewe anashuka na ujumbe wa wakati. Yesu mwenyewe anashuka kutoka mbinguni na sauti ya mwaliko ambayo ni ujumbe wa wakati. Picha halisi ambayo ilifichwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Bwana mwenyewe alishuka pale siku kwenye sunset, mlima Sunset. Akaambia ndugu Branham, huu ni mpanga wa yule mfalme.
Mwenyewe. Na huu ujumbe ambao tuko nao si kitu cha kuja kucheza cheza nacho. Ni Bwana mwenyewe ambaye anashuka na ujumbe. Akifanya nini? Akialika. Akialika wakina nani? Rebeka wa kweli. Akiwaambia kwamba kuna Isaka wa kweli. Wachana sasa na ule wa Biblia. Kuna Isaka wa kweli, anataka msichana, anataka kuoa. Oh, msiende haraka. Mungu atusaidie sana. Mambo ya ajabu. Ningeendelea na kuendelea, lakini acha niishie tu kwanza. Tunaishi kizazi cha ajabu. Hatuishi kizazi cha kuja kufanya fanya michezo midogo midogo hapa. Ujumbe wa wakati sio huu. Ni Bwana mwenyewe anayeshuka. Frère Branham akasema kwamba ni zaidi ya kutabiri. Ni zaidi ya kuishi kwamba ndugu, sisi ni waamini wa ujumbe, nyinyi mmepotea. Ni zaidi ya hilo. Ni sauti ya mwaliko. Na ni Bwana mwenyewe. Bwana mwenyewe. The Lord himself. Kwa Kiingereza inasema. Paulo alisema hivyo akiwa katika roho. Maana Bwana mwenyewe atakuja. Si kwamba amekuja, atakuja. Pamoja na sauti ya mwaliko. Ujumbe wa wakati wenye tunauchezea chezea. Watu wengine wanaelewa ujumbe kama ni kitu. Ndugu, ujumbe ni Bwana mwenyewe. Sauti ya malaika mkuu Yesu Kristo. Fred anasema kwamba inafanya sehemu mbili kwa wakati mbalimbali. Kwanza, sauti ya malaika mkuu inakuja kupeleleza, ikinongoneza ndani ya bibi harusi wake, kufunulia siri. Fred Branham anaita ni ishara ya Masihi. Ilidhihirika katika wakati huu wetu. Halafu tena huyu malaika mkuu tena atalia tena kama alivyolia kwa Lazaro. Lazaro, njoo nje. Amesema kwamba hiyo ni sauti ya ufufuo. Na kabla ya ufufuo wa kimwili, kwanza inatufufua kiroho. Bwana mwenyewe. Ndugu, tunatakaswa na Mungu mwenyewe. Hatutakaswi na mwanadamu, hatutakaswi na mhubiri, tunatakaswa na Bwana mwenyewe. Tunazaliwa mara ya pili na Bwana mwenyewe. Nataka tushauri, usichukue kamwe roho ya mchungaji, usichukue roho ya yoyote, usichukue roho ya nabii, chukua roho ya Bwana mwenyewe. Maana tunaishi wakati wa Bwana mwenyewe. Anashuka akipea bibi harusi ujumbe. Sauti ya mwaliko, ingieni harusini. Nafasi ingaliko harusini. Sauti ya mwaliko, nafasi ingaliko harusini. Njoo mbio, nafasi ingaliko. Njoo mbio, nafasi ingaliko. Sauti ya mwaliko. Bwana mwenyewe. Wote tano ni wakati ulioje, wakati mzuri namna gani kuishi, wakati ambao Bwana mwenyewe. Ndugu, kama huna macho ya kutosha, unaweza kuona kama tuko Edeni tena, ambako Bwana mwenyewe alikuwa mhubiri. Edeni, Bwana mwenyewe ndio alikuwa mhubiri, ndio alikuwa anaambia Adamu, msikule hiki, msikule hiki, kula hiki. Bwana mwenyewe. Tena leo Bwana mwenyewe amerudi mimbarani, nguzo ya moto, amerudi hapa akikwambia, angalia mume wako anakuja. Bwana mwenyewe pamoja na mwaliko. Njoo mbio, nafasi ingaliko. Ukichelewa lango litafungwa. Ukichelewa lango litafungwa. Mjumbe akasema niko na damu ya Yesu, ninazunguka nayo pwani baada ya pwani nikitafuta bibi harusi. Bwana mwenyewe. Jinsi ilivyo tamu hii. Bwana mwenyewe. Amen. Tunaweza kukaa hapa muda mrefu, acha nitoke haraka hapa. Bwana amejua sana. Bwana mwenyewe. Friend, huo sio ujumbe ambao ulitungwa. Ndio maana nawaambia hapa si mambo tuliunda hapa. Bwana mwenyewe. Haya tunayohubiria kwa hii mimbara, Bwana mwenyewe aliyasema. Tunanukuu. Kazi yetu ni kunukuu. Kunukuu ni kusema vile mtu mwingine alishasema. Bwana mwenyewe alinena. Tunawaambia vile alisema. Kwa lugha nyingine, hivi asema Bwana.
Maji ni unywe Bwana wangu, hata ngamia zako, hata Roho Mtakatifu wako nitamnywesha. Wangapi wako tayari kunywesha Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu wa Eliezeri. Eliezeri ameenda Roho Mtakatifu. Tunapaswa kumnywesha maji Bwana mwenyewe. Bwana wangu, sio wewe peke yako, na ngamia zako na roho wako nitamnywesha. Eliezeri wa kweli, kwa Rebeka wa kweli. Naweza kuona Rebeka wa kweli akiwa hapa asubuhi ya leo. Rebeka alikuwa na ufunuo. Rebeka alikuwa na ufunuo. Hakuona Eliezeri tu kama mzee wa kawaida. Alipoangalia kwa jicho la kiroho akasema, huyu ni zaidi wa mtu wa kawaida. Huyu ni Bwana mwenyewe. Ameshuka na sauti ya mwaliko. Akaingia katika roho. Na Biblia inasema kwamba unapoingia katika roho unaona ya kimbinguni. Alipoingia katika roho akaona ya kimbinguni. Akasikia sauti nyingine, maji wewe, nimesikia kitu kingine kinaniambia na ngamia nitanywesha. Bwana mwenyewe. Oh, ndugu, mwanamke huyu alikuwa mtumwa, lakini kupitia ndoa na Isaka. Nami nasema Bwana tusaidie sana. Mjumbe akasema hivi. Mjumbe akatuambia hivi kwamba ishara ya Masihi, na ndio akasema ile mivuto mitatu ambayo Eliezeri alipewa ilikuwa ya kuvutia bibi harusi. Kwanza nitakupea utakapogusa mkono wako. Alafu unaweza kumwambia wewe shida yako iko hivi, naweza kuhisi, itawafanya wakuamini. Sasa inabidi kwanza muamini Eliezeri. Baada ya hapo akapewa ishara nyingine, atakuwa anapambanua mioyo ya watu. Ulitoka mahali fulani ndugu, huko na hiki na hiki, Bwana amekuponya. Watu wakaendelea kuamini. Hii ni mwaliko bado. Sauti ya mwaliko. Bado sauti ya malaika mkuu inangojea. Sauti ya malaika mkuu ni nini ndugu? Mvuto wa tatu. Mvuto wa tatu, kufunuliwa kwa mihuri. Hii sasa nawaambia, amuka. Njoo nje. Nije nje. Tufufuke tena. Tufufuke. Oh, Bwana ahimidiwe sana. Nabii akasema kwamba ilikuja mara ya kwanza kwa Waisraeli. Ishara ya Masihi. Ilipokuja kwa Mwisraeli, Bwana ahimidiwe sana. Ilikuja kule ikakuta mzee wetu Ibrahimu. Unajua alikuwa anaitwa Abrahamu. Alipokuja akamuita Ibrahimu. Sio Abrahamu, Abrahamu. Mbele alikuwa anaitwa Abrahamu. Abrahamu. Akamuita Abrahamu. Bwana ahimidiwe sana. Sara alikuwa anaitwa Sarai, akamuita Sara. Nabii akasema kwamba alipotembelea Myahudi mara ya kwanza, aliacha ishara. Ishara hiyo ilikuwa ya kubadilisha. Mzee wetu Ibrahimu alikuwa ameshazeeka, hata mwili umeshajikunja. Mama yetu Sara alikuwa mwili umeshaharibika. Nabii akasema kwamba walirudi vijana tena. Usifikiri kwamba ilikuwa miujiza walikuwa wazee. Nabii akasema walikuwa vijana mpaka macho yao mwili ulilainishwa. Wacha Caroline friend. Roho Mtakatifu ni zaidi ya Caroline. Alilainisha, akaharibu kila kitu cha mzee, akarudisha tena ujana. Tutabadilishwa ili tufanane na Yesu. Ili kumzaa mtoto Isaka wa mfano, ili kuzaa Isaka wa mfano, ilibidi Ibrahimu na Sara wabadilishwe. Ili kuzaa Isaka wa kiroho, inabidi tubadilishwe. Inabidi tubadilishwe ili tuzae Isaka wa kweli. Ndugu, tunalazimika kulazimika. Wala sio ombi, ni lazima ubadilishwe. Lazima. Yesu alisema mnapaswa kuzaliwa mara ya pili. Hiyo ni lazima. Ukitaka kumzaa mtoto Isaka, inabidi kwanza ishara ya Masihi ikubadilishe. Iliposhuka mara ya pili, ilikuwa kwa Wasamaria, kwa yule mwanamke kisimani. Nipe maji nikunywe. Yeye hatuchangamani, nini na nini? Akasema kwamba wewe nenda ita mume wako. Sina mume, ndiyo, kwa sababu kuna watano. Bwana wangu. Frère Branham anasema kwamba ishara kwa wakati wa wana ilikuwa na ishara wa ufufuo. Haikuwa ya Ilikuwa ya ufufuo. Lazaro alifufuliwa, wengine walifufuliwa. Nabii akasema tena leo ilirudi. Nabii akasema kwamba kazi ya Yesu Kristo ilikuwa ni upambanuzi wa Mungu. Hii ndio ilikuwa ishara ya Masihi. Siku moja Roho Mtakatifu aliingia ndani ya mwili wa kijana wa Kentucky. Akarudi kwenye mimbari. Akaangalia hema kwenye Sara alikuwa Sara wa kweli. Akamwambia umetoka mahali fulani. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea kile ambacho unahitaji. Na akasema sasa hii inaleta kubadilishwa pamoja na ufufuo, vyote mara moja. Tunabadilishwa, tunaingizwa katika ulimwenguni mwa rohoni. Frère Branham akasema kwamba we are hidden away. Tunabadilishwa, yani tunahamishwa kutoka katika dunia na kuhamishwa dunia nyingine, dunia isiyoonekana pamoja na Yesu mwenyewe, na kufufuliwa tena upya. Bwana amejua sana.
Amen.
Nisaidie zaidi.
Hata nirudi kwa ujumbe wangu. Laiti ingekuwa na muda. Bwana tusaidie sana. Anasema Kumbukumbu mahali tuliposoma, utakapokwenda ndugu, nisomee mahali hapa. Tunaingia kwa ujumbe wetu sasa. Hii tulikuwa tunajenga msingi kwa ajili ya ujumbe, ili mjue kwamba hii ilikuwa ni mfano wa hichi ambacho tunaongea saa hii.
21.
10.
Utakapokwenda vitani kupigana juu ya adui zako, na Bwana Mungu wako awatiapo mikononi mwako, nawe uwachukuapo mateka, ukaona kati ya mateka mwanamke mzuri, ukafanya tamaa kwake, ukawaza kumtwaa kuwa mkeo, ndipo umchukue kwenu nyumbani kwako,
Amen.
naye atanyoa kichwa, akate na kucha, avue na mavazi ya uteka wake.
Pole pole ndugu. Ukimchukua huyu mwanamke, mvue mavazi, mkate kwanza nywele. Nywele ni nini ndugu? Frère Branham alisema hivi kwamba mwanamke amepewa nywele ndefu ziwe badala ya mavazi, na amepewa hiyo ni dalili ya nini?
Ya kumilikiwa kichwani.
Ya kumilikiwa, kuonesha kwamba yuko chini ya milki ya mtu fulani. Yeye si wa yeye mwenyewe, yeye ni wa mtu mwingine. Paulo akasema mwanamke asipokuwa na nywele ndefu na akatwe, au ikiwa ni aibu kukatwa na awe na ndefu. Bwana ameniwe sana. Kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ziwe badala ya kifuniko.
Amen.
Sasa mwanamke akiwa na ile nywele ndefu ni dalili kwamba yuko chini ya miliki ya mtu fulani. Sasa huyu mwanamke akitoka katika nchi, unakumbuka Wayahudi walikuwa wanapigana mataifa.
Amen.
Mataifa ndio walikuwa adui wa Wayahudi. Sasa wakitoka katika nchi ya mataifa walikuwa na miungu. Sasa akija katika miungu, yuko chini ya utawala wa miungu. Ilibidi kwanza anyolewe nywele, atolewe chini ya miliki ya miungu. Frère Branham anasema hivi, mwanamke yeyote ambaye anakata nywele anaonyesha wazi mbele za umma kwamba mimi niko free.
Ndio, ndio.
Sina mtu mwenye ananifunga. Ndio sababu ya nywele. Ukiona mwanamke amekata nywele zake, ndio maana msifikiri vitu vingine tunaambia hapa ni sheria. Frère Branham yeye anasema hizi ni hizo ndio rezo mbili za kibiblia ambazo Mungu aliambia mwanadamu. Yesu Kristo aliambia mwanamke kwa sababu ya uasherati unaweza kumfukuza na uoe tena.
Ndio.
Uasherati tukasema kwamba ni maisha machafu ya kabla ya ndoa. Msichana amejichanganya kule akitaka kupata mchumba, niko sawa, niko sawa, sina shida. Ndugu akitambua siku moja akufukuze siku ile ile na akuje hapa, tutaendelea kumsaidia kwa maombi apate sere mwingine na ahoe hapa hapa. Hata kama mko na miaka 20 mndoa, aje hapa ahoe. Sasa itakuwa nini? Atakuwa Yesu alisema hiyo peke yake ndio sababu ya mtu anaweza kufukuza mke wake na ahoe mwingine. Na tunafanya harusi hapa hapa.
Ndio, ndio.
Na Roho Mtakatifu ashuke mwiyo harusi.
Yesu anataka watu wa wazi. Yesu anajua tuko na dhambi mingi. Anataka uwazi. Ukikosa kuwa uwazi utalipia hilo. Utafukuzwa, ndugu aoe mwingine. Na condition ya pili, mwanamke hata kama hata ameolewa vizuri, uko naye mnyumba, akikata nywele frere, uko na haki ya kusema enda nyumbani. Haufai kuwa mke wangu. Na wewe mwenyewe umeonyesha kwamba hauko mke wangu. Basi msifikiri mizaa. Huu mwenyewe ulikuwa unanisumbua hapa nikaupunguza. Utafukuzwa. Utafukuzwa. Mchungaji, mume wangu kule, wewe ndio msaidie, amevamiwa na mapepo, mapepo gani? Hapo neno. Mimi nitaunga mkono neno.
Amen.
Usikate nywele dada. Ukitoa tu nywele lumoja tu, inaonyesha kwamba hivi nimetoa mmiliki wa kwanza, nataka nipate mmiliki wa pili.
Sawa sawa.
Bwana tusaidie sana. Ndio mnapaswa muelewe mambo mengine. Ndio maana nilikuwa naambia hata baadhi ya wadada, kuna zile kamba watu wanafunga, eti mtu anafunga kamba, anafunga, anafunga, unakata nywele. Iko na madhara. Tunabaki na upara. Si ni kamba zenye Biblia inasema tufunge kamba mzee. Frère Branham anasema tufunge kamba. Mwache vitu vingine. Haviko mneno. Mnaharibu nywele. Vile dada yetu Echena anafanya vile amefanya makosa gani? Frère Branham anasema kwamba wanazifunga huku nyuma, wanaziachilia. Kifundo huku nyuma wanaachilia. Ndio vile Biblia inatuambia. Ndio vile wanawake wa kale walifanya. Hawakufunga vitu mpaka ukaenda kama vile bangwete. Watu tuliambiwa kule kwetu bangwete. Hapana. Unakuwa kama mashaolefe.
Mashauri tempo.
Hapana. Na alafu mtu anakaza ni kaza huko dada. Kaza. Kaza. Hizo nywele ni mishipi ama ni nywele? Takatika. Unaweza kulaumu wa Fred yeye wasinunulie mafuta. Hata hii mafuta tuko nayo hapa Kakuma. Na hizi nywele zinakatika kila siku. Itawezekana aje? Mwache vitu vingine vya kuiga. Achilieni nywele zenu. Frère Branham anasema kwamba ziache zikue. Ziacheni zikue. Sasa ukikata nywele utapata madhara. Sasa sababu ya kukata huyu mwanamke nywele ilikuwa kumuonyesha kwamba kuanzia leo, na tena Biblia inasema kwamba akate nywele zake mwenyewe. Aseme kwamba kuanzia leo siko chini ya mwanaume mwingine. Huyu mwenye anataka kunioa ndio atakuwa mume wangu sasa. Nimetoka chini ya mamlaka ya mwanaume wa kwanza. Mnaona sasa haya mambo vile Biblia iko wazi sasa kweli. Oh, Mungu atusaidie sana. Mungu anisaidie sana. Yule mwanamke alipokuwa akikubali kukata nywele zake, alionyesha huyu mwanaume, niko huru, sina mamlaka mengine juu yangu. Sina mume, niko huru. Unaweza kunioa sasa. Je, uko huru dada? Moyoni hauna vitu vinakufunga? Uko huru? Yesu anaweza kukuoa. Jambo la pili, utaondoa mavazi ambayo mavazi ya uteka wako, mavazi ya nchi yake ya mbeleni. Ilibidi aoneshe umma kwamba yale mavazi ambayo nilikuwa nayo kule Filisti kule, yale ambayo nilikuwa nayo kule sijui wapi, nimeyavua hadharani. Nipe vazi la roho. Bwana nilinganishe, unipe vazi la roho. Sasa hili vazi hili lilikuwa vazi la kule Ufilistini, nataka vazi la Israeli. Na hapa kuna mwanaume anataka kunioa, mwanaume wa Israeli ambaye amenishika mateka na mimi ni mtumwa wake, na baada ya kuwa mtumwa wake anataka kunifanya kuwa mke wake. Sasa kabla sijakuwa mke wake, lazima nionyeshe watu wote kwamba sina mume mwingine, sina hasira, sina matukano, sideti watu, sina mume mwingine. Yesu, niko tayari unioe. Wangapi wamekata nywele fre ili Yesu awaoe? Mnaona kuna vitu vingine ndio tunawaambia, mnafikiri tunawakazia, tunawatafutia mume. Hawezi kuolewa ukiwa na nywele mpaka kwanza zikatwe, mume wa kwanza aondolewe, Kwanza. Inabidi uondolewe unaziri wako ili ufanye unaziri na mume wa pili. Bwana tusaidie sana. Oh, Mungu anisaidie sana. Oh, Mungu anisaidie. Frère Branham anasema kwamba tunapokuja kwa Kristo lazima tuoneshe kwa umma kwamba sisi tumeshakubali kuacha kila kitu na kuvua mavazi yetu baada ya kushikwa mateka na huyu kijana Yesu. Mnakumbuka Yesu ametushika mateka? Kuna vita vingine vilifanyika tu. Vita halisi. Yesu alikuja kule. Alipokuja kwa wale watu wakamkataa, akafanya vita. Vita vya Injili. Paulo anasema tunatangaza vita vya Injili. Napiga ngumi si kama napiga hewa. Kuna vita ndugu. Hizi vita vya Injili. Yesu alipoenda akapiga vita. Na mnajua vita, Yesu ni shujaa wa vita. Anaitoka shujaa wa vita. Nchi yote ya mataifa alipiga, akashika mataifa wote mateka. Wote mateka. Baada ya kushika mataifa wote mateka chini ya miguu. Biblia ikasema kwamba nitakufanya mpaka utakapofanya maadui wote chini ya miguu. Maadui wa Yesu walikuwa sisi mataifa. Tulikuwa na miungu ya kigeni. Tulikuwa maadui wa Yesu, mbali na Mungu. Bila Mungu tumepotea na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Yesu akaanzisha vita, akawasha vita, akawasha vita, akatushika mateka. Sijui kama na wewe alikushika. Mimi naona alishika mateka. Baada ya kukushika mateka, akaanza kutembea miongoni mwa wale wasichana ambao wameshika mateka, ili angalie kama kuna mzuri mwenye anaanza kuoa. Oh, Mungu akitembea katika nyumba ya wanawake wenye wameshikwa mateka. Je, unaona uko na tabia ya kutosha ya Yesu aseme huyu naweza kumuoa?
Nisaidie zaidi.
Unaweza kuona picha halisi sasa, mwanamke yu huru kutoka utumwa baada ya ndoa. Kumbuka kwanza umeshikwa mateka lakini hujaolewa. Ndugu, nimeamini ujumbe, nimeamini ujumbe, umeshikwa mateka. Lakini unastahili sasa uolewe. Uamini ujumbe si kupata Roho Mtakatifu. Ni kushikwa kwanza mateka muwavu ya Yesu. Yesu anaanza kuangalia sasa nani msichana mzuri. Biblia inasema wazi, aliangalia msichana mzuri mwenye alipendezwa naye akampeleka nyumbani ili awe mke wake. Bwana tusaidie sana. Sasa kabla hajakuwa mke wake, kwanza alimlazimisha anyoe nywele zake, atoe kiongozi wa kwanza. Ndugu, mimi hapana, mimi sikuona mizaa kama hivi. Mimi tabia yangu hamjaielewa. Mimi nakuwaga mwingine. Huyu mpaka akufe ili uolewe na Yesu. Naye niolewe naye mpaka unyolewe nywele kwanza. Baadaye mavazi, tabia za kule zile zile. Unajua ndugu, familia yetu inakuwaga hivi. Ndugu, hatujakataa watu wasifuate vitu vya familia yao, lakini ipime kwanza kwa ulimi unatumia. Si ndugu, hatujakataa mtu asikubali vile ndugu zake wanamwambia. Kubali vyote, lakini kwanza vipitishwe kwa chujio la Mungu, chujio la mtu mwenye busara. Ukilipima mule unaona limepita, kubali hilo. Hivi ndugu, watu wakisema kwangu, ndugu Bena, tunakuja kwako, sababu ulioa mtoto wetu, tunakuja tukule chakula. Ni dhambi frere? Mtu kula chakula kwangu ni dhambi? Mkuje frere, mkuje mkule chakula. Kama niko nacho mkuje mkule. Kama sina nitawaambia mningojee nitafute. Hiyo ni dhambi? Lakini yeye unaona ndugu, hivi mtoto akizaliwa, kabla hajazaliwa, vile akisali, kabla hajatoka nje, mpaka kwanza tumbebe kumgongo, tumwage maji hapa, alafu watu watembee kwa jua, ndio mtoto hivi tu ndugu, mwachane na hizo vitu hivi. Haviakisi kitu kwa Biblia. Lakini mkisema kwamba kama mtoto hajatoka twende tukule tusherekee, hata Israeli walikuwa wanafanya hivyo. Hiyo haina dhambi. Lakini mpaka munaona mpaka bibi yake afanye hivi. Ndio maana kuna hivi vitu vingine ndugu, mtoto wangu eti nizae, kama tukimuita mzee Ibrahim, kama mzee Ibrahim hajakuja kumshevu, eti hatuwezi kumshevu. Hiyo vitu hakuna. Hakuna vitu kama hivyo. Mtoto wangu nikimpanga jina lake ndiyo, lakini ikibidi nimshevu na mshevu. Hivi vitu kama viko neno ndugu, tunatupilia mbali. Tunatupilia fedha. Unajua ndugu hivi kama sijui mtu kama umepanga mtu jina sijui kama anakuwa vitu vingine mpaka afanye.
Tunaachana. Mtoto kama hajanyolewa nywele na yule mwenye hajapangwa atakufa, wangu atakufa.
Amen.
Atakufa makufaki. Ukiamini atakufa, atakufa. Sababu Frère Branham anasema vyote viko ndani ya mdomo wako. Ukisema yo mtoto wangu atakufa, na atakufa. Matamshi yako. Na pia sema hapa kunatoka hukumu na baraka ndani ya ulimi. Ukisema hata kufa sijali ni nini, hatakufa. Hii wazee walikuja hapa mara ya kwanza, wakifika hapa wakizunguka wanafanya mpaka ulete kredi ya bia yenyewe. Bila hivyo ndugu mwanamke hata bebaka mimba. Hata bebaka mimba. Mpeanaji wa mimba si huyu mzee mwenye ako na mapengo hapa. Mwenye alizaliwa hapa juzi hapa ana uwezo wa kunyima mtu mimba. Mwache bongo. Anajua kwenye mimba inatokaka hii. Mpe chakula kweli, ndio niwaambia kuna mapepo mengine ya Afrika ya njaa. Wazungu hawezi kupata na asili kama hizo. Ni za njaa hizo. Mpe chakula aenda kula. Mwambie mtoto wangu ataendelea kuzaa kama Lakini kula chakula inaona huko na njaa.
Amina. Amen.
Kututisha, hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo. Hakuna. Friend, nawaambia ukweli, hakuna. Amen. Oh, Mungu atusaidie sana. Haya mambo si ni mazuri. Amen. Bwana tusaidie sana. Na Biblia akasema kwamba huyu shujaa tuliye naye ambaye ni Yesu Kristo anapigana na maadui ambaye ni mataifa. Alafu anateka mateka wanawake. Biblia inasema katika Waefeso, nisomee Waefeso 4:8. Tuangalie kama kweli na yeye anatekaga wanawake mateka.
Ndio. Efeso 4:8. Hivyo husema, alipopaa juu alileta mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Alipoenda juu aliteka mateka. Aliteka mateka wa nani?
Wanadamu
Wanawake. Akawapa wanadamu zawadi.
vipawa.
Baada ya kushikwa mateka, akawachagua wao wake, akawapa zawadi. Alishika mateka. Tumeanza kuona picha yenyewe. Tumeona yule mwanaume wa Israeli mwenye alikuwa anasemwa alikuwa ni Yesu Kristo, ambaye alipigana vita na mataifa kupitia wajumbe wake saba. Ndugu, kuna ndugu mmoja alikuwa ananiambia haelewi nyakati saba za kanisa. Kama unaweza kufungua ile vizuri ndugu, mzungushe hiyo kitu vizuri ili ndugu aelewe. Sijui kama huyu ndugu yuko hapa kanisani leo. Kama yuko anaweza kuinua kidole juu. Naona hajakuwepo. Hayupo. Lakini huenda mwingine haelewi. Bwana tusaidie sana. Yesu alipigana vita vikubwa. Alianza vita hapa Efeso hapa. Akashika wanawake mateka. Akapigana hapa kupitia Ireneo, akashika wanawake mateka. Akapigana hapa, akashika mateka. Akapigana, akashika mateka. Akapigana, akashika mateka. Akapigana, akashika mateka. Akapigana, akashika mateka. Je, umeshika mateka katika huu wakati? Sasa baada ya kushika mateka, anataka tunyolewe nywele. Baada ya kunyolewa nywele tutolewe makucha. Makucha. Tabia ambazo zinafichama mule ndani. Zile ambazo mtu anakiwa hapa, sasa kufika nyumbani anatoa makucha. Kata makucha dada. Fere, kata makucha. Hatuhitaji unafiki ndugu. Mume wako anakuona kila popote unakoenda. Hauji kunidanganya. Haudanganyi mashemasi wala wahubiri. Kata makucha. Ukitaka kuolewa na wewe mwanaume wa Israeli, mwanaume wa Galilaya, kata makucha. Kata makucha frere. Unajua kuna vitu vingine unafikiri mpaka Mungu atufunulie. Asi lazima Mungu atufunulie kila kitu. Lakini shauri yako. Ukweli ni kwamba yale tunayokuambia hapa ni ya kweli. Usipoyashika ni juu yako na Mungu wako. Na hata Mungu akituambia vitu vingine anaanza kutuambia usiende kumwambia, muache mpaka akuje peke yake. Bwana ahimidiwe sana. Kata makucha. Unajua kuna watu ndugu wanafikiri ujumbe ni kanisa ile nyingine kama Rejo Maria. Hii ni Bwana mwenyewe. Huu ni ujumbe wa Bwana. Ni ujumbe wa Bwana. Haleluya.
Si ile kanisa ya babu yako na wengine walikaa chini wakasema tuunde kanisa. Au ni wa Bwana. Hakuna fraud. Kata kucha. Kata kucha friend. Kata kucha. Friend, unaanza kuongea maongezi na wanawake wengine bila kuambia mchungaji wako. Kata kucha. Hautaolewa na Yesu. Usifikiri tujui, tunajua. Kata kucha. Na vazi la utumwa litoke. Usikae na ile vazi ambayo ulishikwa nalo mateka. Hapana. Eti ndugu, unajua mimi nakuwa na hii tabia. Wacha na tabia ya huku utumwani. Leta tabia mpya hapa. Ambia Yesu, nipe vazi la roho. Sitaki hili tena. Nipe vazi lingine. Kama unataka kunioa, nataka vazi lingine. Oh, napenda ndugu yetu Elisha. Anasema baba yangu, nataka vazi lako. Nipate nguvu mara mbili. Vazi la Yesu. Kazi nizifanyazo nanyi pia mtazifanya. Naam, na kubwa. Ukipata vazi la huyu mtu wa Galilaya, unahitaji vazi lingine friend. Unahitaji vazi lingine. Ndio maana kuna wengine wanafikiri kwamba tunafanya mizaha, wao tunafanya fantasy. Ndugu, kusema kwamba mtu hawezi kutamani, mtu hawezi kufanya uzinzi kwamba ni mizaha. Ni ukweli. Lakini anahitaji vazi la yule mtu, vazi la yule mwanaume. Oh, hiyo ni kweli ndugu. Bwana tusaidie sana. Baada ya kushika mateka, Yesu akaanza kutembea. Akaanza kutembea. Anaanza kuangalia wanawake ambao amewashika mateka. Nakumbuka ndugu yetu Paulo alisema kwamba mimi ni mfungwa wa Yesu. Je, wewe ni mfungwa wa Yesu? Lakini mfungwa mwenyewe haijatosha. Inabidi tena uchaguliwe. Sasa wafungwa ni wengi. Mataifa walishikwa mateka. Inahitaji uchaguliwe miongoni mwa wafungwa. Na baada ya kuchaguliwa haijatosha. Haijatosha. Kumbuka kulichaguliwa wanawake 10, lakini watano ndio walipata kibali. Kuchaguliwa hakujatosha. Inabidi ukubali masharti ya uchaguzi. Nyolewa nywele, kata kichwa, kata kucha zako, badilisha mavazi na ulie kwa ajili ya baba zako kwa siku kadhaa. Oh, Mungu nisaidie. Ulie. Bwana tusaidie sana. Oh, Bwana tusaidie sana. Anaanza kuangalia Yesu, anaanza kuzunguka, anaangalia msichana nani mzuri. Unafikiri ni sura hii yetu uzuri huwa sio tabia. Anaangalia tabia. Nani nitamuoa? Frère Branham anasema kwamba dada yetu Esther alikuwa hivyo hivyo. Mfalme alipomwangalia, mfalme akatembea, akaangalia wasichana wote. Mjumbe anasema kwamba walikuwa wanakuja wasichana wanajipaka kila kitu, wengine wanachukua vitu vidogo, anapata kaupako, anacheza katika roho. Anasema hivi lazima mfalme atanioa. Vile nilicheza. Frère, wengi walicheza hivi. Lakini Frère Branham anatuambia kwamba dada Esther alikaa peke yake mpaka asikie sauti ya malaika Mungu. Na pia akasema kwamba ilipitia Hegai. Hegai alikuwa anakuja kumwambia usifanye hivyo. Hii niliona maono, niko wa kiroho. Hivyo. Tafuta tabia ya Yesu. Ni gani? Ni gani? Jifunze kusamehe. Mtu akikuchapa umsamehe bure. Kweli. Tena bila kubaki na kitu ndani ya moyo, utoe yote. Hivi utapata kibali kwa Asuero. Kweli. Anaenda wenzake wale wanacheza na wenzake, wanacheza na wenzake, wanacheza jioni tena Hegai anamwambia, unaona kitu kingine ambacho naona uvumilivu. Niliona vile wenzako walijaribu kuchokoza mpaka kuvimba. Wacha. Mfalme anaona wanawake wa mingi. Unaona mko maelfu ya wasichana. Anaangalia tabia. Wacha hasira hasira kila saa. Anafunuliwa siri za mihuri na Hegai. Wengine wanakaa pale mu maombi, tuliomba wiki, niliona nguzo ya moto ndugu, ni wa kiroho, haleluya. Hegai anamwambia kwamba Asuero alishaona maono ya mingi, hatishwi na maono, anaangaliaga tabia. Wanawake wa maono washapita mingi hapa. Wewe unafikiri wafalme wanakuwa wanachezewa? Wafalme wanakuwa wanachezewa na kila wanawake wa makribiti ya kila aina.
Na wanaume wengine wa makribiti wale wa kutoa moto mkinwa wanachezaga mbele ya wafalme. Kuacha vitu vya kutoa moto. Alikuwa na watu wengi wanatoaga moto hapa. Anachokitaka ni tabia.
Nisaidie Mungu.
Oh frere, ujumbe ni kitu kingine tofauti. Tabia.
Oh Mungu, nahitaji hiyo zaidi Bwana.
Na Biblia inasema kwamba wanawake walipokuwa wakienda mbele zake, oh frere, kwanza mjumbe anasema kwamba dada yetu Esther na yeye alikuwa mateka wa vita. Mnakumbuka hivyo? Alikuwa mateka wa vita. Alikuwa mtumwa. Sasa ilibidi akae katika nyumba ya mangojeo ya wanawake. Alibadilisha mavazi ya mateka yake, akavaa mavazi ya Hegai. Oh frere, unahitaji mavazi ya Hegai ili uolewe na Asuero. Esther alikuwa mateka na yeye alikuwa mtumwa kule Babiloni, lakini anataka sasa, alichaguliwa na mfalme katika watumwa, akawa mtumwa mwingine ambaye kutoka pale anataka achague mwanamke. Siku moja walikuwa wakienda, Frere Branham anasema kwamba kulikuwa siri nyingine, kulikuwa huduma ya sauti ambayo alikuwa anangoja, na hiyo ilikuwa katika chumba cha tatu ambacho Hegai alikuwa anafunulia. Akawa anamwambia anataka kuchukua cheni, anamwambia hakuna haja ya cheni, hivi vyote utakuwa navyo, hivi vyote vitakuwa vya kwako. In fact hata mzee alimwambiaga hivyo wakati alikuja, sawa, alikuwa anampenda, akamwambia kwamba unataka hata nusu ya ufalme nitakupea. Sasa unaona kama dada angeanza kuprecipitate vitu vyenye havina maana na tayari vilikuwa vyake. Anamwambia hata nusu ya ufalme nitakugabulia mkatikati. Dada, oh, wewe tafuta tabia yenye itampendeza. Na Biblia inasema kwamba alikuwa anaenda pale anafanya interview na wale wanawake. Anasikia vile wanaongea, anasikia stories za maisha yao, jina lao, na jina pia alikuwa anajialisha. Anaangalia jina lake, wewe ni nani? Mimi naitwa fulani. Wanaongea. Mfalme sasa alikuwa anajifunza, wafalme walikuwa na akili mingi. Alikuwa anajifunza, anaangalia tabia. Anaangalia tabia. Huyu atanifaa. Huyu akipata bibi venye anajipamba hapa. Sasa akiwa mke wa mfalme, sasa atakanyaga wanawake wengine. Vile huyu anajipamba hapa. Akiona zile pesa zote ambazo wafalme pesa zote zilikuwa zao. Ile nyumba yote imejaa dhahabu, akiona sasa zirai huyu. Hivi kuna thamani. Ona Mairena anavaa ya dhahabu, ona. Sasa akikuta nyumba imejaa dhahabu. Huyu hatakuwa anakuja hata kwangu. Atakuwa analala nyumba ya dhahabu. Biblia inasema Esther alikuja pale. Akaja kama anajihurumia. Unajua alikuwa anaitwa Hadasa. Maana ya Hadasa ni mtawala pamoja na mfalme. Malkia. Akaficha kama yeye ni malkia. Akajifanya yeye ni Esther. Akakaa pale. Angalia vile Esther anasema, mfalme alikuwa anapambanua ndani ya moyo. Anaona kuna upole wa moyo. Kuna sauti ya upole ndani ya Esther. Inasema na nini? Akasema bila shaka huyu mwanamke. Akasema haraka, mfalme hapo haraka vikeni taji juu yake. Na mubadilishe mavazi. Sitaki hata mavazi ya Hegai. Nataka ya kifalme. Bwana ahimidiwe sana. Akavishwa mavazi ya kifalme. Na alimpenda Esteri. Hakutaka hata kidogo Esteri aumie. Frere. Alimpenda. Mpaka anavunja sheria ya Wamedi na Waajemi isiyobadilika. Ukifika mbele ya mfalme bila ruhusa ni kifo. Oh, napenda Yesu Kristo. Alivunja hiyo sheria. Pazia la hekalu lilipasuka. Biblia kama alituambia hivi. Ilikuwa ni kifo kuingia mahali patakatifu pa patakatifu. Leo ni kifo kutokuingia. Oh, Mungu wangu. Ilikuwa kifo kama ungeingia hapa wewe umekufa. Tu ungesema baba leo ndio naenda kwa hekalu nitaingia patakatifu. Wa vijana wangekushika mbio, wangeshindwa na kukushika, sema mtoto amekufa. Mwende mchukue maiti ile, maiti ile, maiti ile. Maiti ile. So kama ungeingia hapa wewe ni kifo. Baada ya Yesu kupasua hiyo, ni kifo kukosa kuingia. Inabidi uingie. Ingia. Usipoingia umekufa tayari. Ingia ndugu. Kama hujaingia bado ungali kifo.
Nisaidie Mungu wangu.
Mwanamke akapasua ile pazia la hekalu.
Wale watu wakisema Esther amekufa. Esther amekufa, ameingia bila kusema. Hakujua kwamba sasa ndio uzima wa Esther. Hakujua kwamba wako katika huduma nyingine, huduma ya mihuri saba. Ile zile amri za kizazi zimeisha. Hapo mfalme, Esther amekufa, Esther amekufa. Kumbe huduma imebadilika. Esther sasa amepata uzima. Esther kuingia pale akaonyeshwa fimbo yake. Akasema sema kipenzi. Walifikiri kwamba atakatwa kichwa. Nafikiri hata yule mlinzi alikuwa ameshaandaa mpanga, anasogea. Mfalme amwangalia, wewe. Don't touch. Tuko chini ya huduma nyingine. Huduma ya kuingia mbele ya mfalme saa yoyote unayotaka. Tuko kwa huduma ya kuingia, nasema tena, tuko katika huduma ya kuingia mbele ya mfalme saa yoyote unayotaka. Kuna mtu amesikia hili jambo? Kuingia mbele ya mfalme saa yoyote unayotaka. Yeye apendaye aje apate uzima saa yoyote, kwa majira yoyote, kwa wakati wowote. Nena hata nusu ya ufalme nitakupa. Oh, Yesu alituambia kwamba oh friend, haya mambo ni ya ajabu eh. Hata nusu ya ufalme nitakupea. Branham anasema hivi, unapooa mke wako, baada ya wewe kufa, mali zote ulizo nazo ni za mke wako. Sijui kama familia yenu inasemaje kuhusu hilo, lakini mjumbe amesema mrithi wa vyote ulivyo navyo ni mke wako na watoto wako. Yesu Kristo baada ya kufa akatuambia vyote vyote nilivyo navyo. Bwana ahimidiwe sana. Vyote nilivyo navyo, yote aliyonipa Mungu wa juu. Baada ya mume wetu kufa, yote yote aliyokuwa Kristo akamwaga ndani ya bibi harusi, yote. Huduma ya urithi. Mrithi tena ni mtumwa. Mwanamke yu huru kutoka utumwa baada ya ndoa.
Oh, Mungu nisaidie zaidi Bwana.
Unaweza kusikia Mungu akisema kwamba mke wa Yesu ni mtumwa? Huyu ni mbweya kama vile Yesu alimwambia Herode ama nani huyu? Mke wa Yesu. Bwana ahimidiwe sana. Mnaelewa hii mambo ndugu? Bwana tusaidie sana. Oh, Bwana tusaidie sana. Bwana ahimidiwe sana. Napenda haya mambo tu. Msichana huyu ni mzuri. Msichana huyu ni mzuri. Alafu Roho Mtakatifu akashuka, Bwana mwenyewe akashuka, alishuka amekuja mapema ndugu Branham. Watu wanakaa kimya. Bwana mwenyewe alishuka. Amebeba nabii. Akamleta. Akamwambia, enda. Enda Rebeka ule. Enda umwambie vile mimi ni tajiri. Vile mimi nasamea sana. Nitapeleka nini? Kama vile Musa alikuwa anaambia yeye, nitapeleka nini? Nakupea ishara. Nakupea ishara, nakupea mvuto. Nakupea ishara. Ni nini kinachovutia kule mlimani? Kuna ishara kule mlimani. Nenda. Unajua ndugu Yesu, nabii alipotumwa kwako, ile kanisa la Branham bwachinga wale, siwezi kwenda kule. Siwezi kwenda. Nimekwambia hapana, huyu mtoto, huyu mwanaume Yesu ni mzuri. Kanisa ya wazungu siwezi enda hiyo. Akaenda kwa Yesu. Unajua huyu msichana nilipoenda kwake alikataa. Yesu alisema shut. Yeah. Enda tena umwambie siri za moyo wake. Atakubali tu. Kwenda Yesu akasema, uchawi ile. Uchawi ile. Yesu akasema haitawezekana, nitafanya gharama yote mpaka akubali. Mpaka akubali. Acha nikwambie.
Nikwambie ndugu, hatukumpenda Yesu. Hatukumpenda Yesu. Yeye ndo alitupenda, akagharamika kwa ajili yetu. Aligharamika, alileta nabii pamoja na ujumbe, akatuambia Yesu anataka hivi, Yesu anataka hivi. Asante mkae hivi. Tunapowagusa wadada msiumie. Ni maneno ya Eliezeri, anataka kuwachonga muolewe na Yesu. Frere, upende mke wako, usikuwe unaficha mke wako kwenye unachunga pesa, usifikiri kukusumbua frere. Ni maneno ya Eliezeri. Bwana ametiwa sana. Unajua ndugu, wakati mwingine mwanamke anapomwendea, dada, nakupenda, nasema kwa ile hali ya kawaida, nakupenda, nitakuoa. Hata mimi ningali nasoma. Unaomba nasema shit. Ndio vile Yesu alifanya. Anakuja. Unajua mimi natoka Mombasa. Ushawahi kuona ile hoteli ya pale karibu na Nairobi? Ile ni ya baba yangu. Sasa kwanza ni yule mjomba wangu wa Marekani yule alikuwa ananipigia simu. Nataka mwanamke ashawishike. Yesu naye anajuaga kushawishi mwanamke. Yesu alitushawishi. Wengine tulikuwa mpombe, Wakristo mwende kule. Hakuna kitu. Yesu akamwambia, oh. Yesu akatuma mjumbe. Akatuma na mhubiri. Akaanza kukushawishi. Ndugu naona enda kule wewe. Jinga. Yesu akaendelea kukushawishi. Anaendelea kukushawishi. Anafanya kila gharama. Hakikisha sasa amekupenda. Miongoni mwa watumwa ameona uzuri ndani yako. Yesu anatafuta uzuri ndani yako. Uzuri. Enda huko. Kristo wapi? Kuna wengine hapo walikuwa sema bwana waenda kule ujinga wa. Sasa hivi wanapigia mangoma. Kuna nini? Kanisa eh. Acha. Yesu atakutafuta yeye ajali. Anajua hiyo mambo mzuri. Anajua kubembeleza. Atakutafuta. Anajua Eliezeri amempea nini. Ako na kila kitu, na dhahabu na kila kitu mpaka utakubali. Ujumbe wakati uko na kila kitu. Hakuna jinsi ya kuwepa. Oh, Mungu atusaidie. Mambo mbona ni ajabu. Lakini ndugu mmenichukua hata muda wangu mapema. Bwana atusaidie sana. Anasema ananena na yeye masikioni. Unajua kijana Yesu. Ndio vile nabii anakuwa anatuambia. Ni mzuri. Kwanza acha nikwambie. Atakuponya magonjwa yako. Sio uko na magonjwa. Je, una hofu kansa? Hata kansa hapa inapona. Si alituhubiria hivi? Wakati dunia mzima madaktari wanashindwa na kansa, akauliza watu ulimwengu, mwanamke mtumwa, wewe unataka kuolewa na Yesu. Je, una hofu kansa? Kwa Yesu kansa inapona. Na maelfu waliona ikizikipona. Mwanamke akaanza kushawishika, ni kama kweli eh? Watu ambao walikuwa madaktari wameandika kwamba huyu lazima akufe. Ilisainiwa na madaktari wakubwa. Disapprove, yes. Ikathibitishwa kinyume kwamba anaweza kuishi. Na madaktari wakiona wameishi. Na akasema kuna msichana, mtoto mmoja, mama mmoja alikuwa amekufa, daktari ameandika amekufa. Akasema sitaacha mtoto wangu mochwa. Akaweka maiti kumgongo. Kwa mama mwenye kuwa na imani. Imani hata haina huzuni. Unaweza kuweka maiti ya mtoto wako kumgongo. Maiti ya mtoto kumgongo. Akaja muibada ndugu na. Akaanza kupasua, kuna Eliezeri hapa. Sitaacha. Akaanza kupasua. Friend anasema kwamba watu walikuwa wamebanana, haikuwa nafasi. Alipasua, alikuwa anaruka ndani ya wanaume. Anaenda, nabii akaona kwa mbali. Sasa yeye alikuwa Mkatoliki. Akaanza kuita ndugu nabii, padri, padri. Nabii akasema yeye alijua tu kuhusu padri. Padri, eti ni nini? Eti mtoto wangu amekufa, nataka uniombee. Akamwambia kwamba ndugu fulani muombee. Nabii akasema yule mwanamke imani yake ilikuwa juu ya nabii. Akasema nataka wewe uniombee. Ndugu nabii akashuka, akaenda kuombea Daktari amesaini. Kurudi pale daktari wakarudisha mtoto yule, mtoto mwenye msaini ndo huyu. Kuangalia jina lile lile, kuangalia sura ile ile, kuangalia amepona. Mbona tumeandika hapa amekufa? Sauti ya Eliezeri. Yesu amepona. Kweli. Hata analindaga watu. Analindaga watu eti hata wakora wakuje akiwa ndani yako. Yeye ni mahali pa usalama kwako. Eliezeri anatuongoza kwa ajili ya Yesu. Nikwambie kitu kingine. Anapeanaga hata mavazi. Tena anapeanaga hata afya. Tena Yesu ni tajiri mwingi wa rehema. Alisema hata waacha mayatima atakupea Roho Mtakatifu. Na hata nikwambie kitu kingine, utaishi milele na yeye. Ndugu, mwanamke nani anaweza kukosa kupenda mwanaume kama huyu? Affaire. Tuseme kweli. Hizo sifa zote tukampenda. Tufanye nini basi? Katwa nywele, katwa na makucha, fua mavazi. Hapo ndipo kuna shida na kanisa. Hizo hatua tatu. Hizo shida. Lakini ujumbe marafiki ni wa kweli. Ujumbe unabadilisha watu. Ujumbe unafufua watu. Lakini watu ambao wameeneza hizo shurti tatu.
Nisaidie zaidi.
Bwana ahimidiwe sana. Tusimamie basi hapa. Nitaka nimalizie ujumbe. Wewe na Mungu akitupea mwingine kesho. Lakini acha tusimamie tu hapo. Ili Mungu ameona ni hivyo. Bwana ahimidiwe sana. Bwana wabariki sana. Tunaweza kusimama. Na kwa nisha nataka nikwambie ndugu, baada ya kuolewa, kabla hujaolewa bado ungali chini ya utumwa. Lakini baada ya ndoa, utumwa, hii cheti cha utumwa kinaondolewa. Unapewa cheti cha mwanamke huru. Na ndoa ni kupata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mpaka upate Roho Mtakatifu ndipo unakuwa huru. Nje na Roho Mtakatifu bado hujakuwa huru ndani. Mungu atupee neema, tutajaribu kuona hilo kwa neema ya Mungu. Kama Mungu akitupea kesho ikiwepo. Bwana awabariki sana. Tunashukuru pia hata kwa maombi yenu. Natumai mliomba kwa ajili ya mhubiri. Neema ya Mungu endelee kuwabariki. Tuombee kama Mungu akitupea neema ya kunena kidogo tena kesho ikiwepo.